Nakuru, wakati akikagua zoezi linaloendelea katika kituo hicho, katibu mkuu katika wizara hiyo Peter Odoyo amebaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 3.8 zimewekwa kando kwa zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuchukua angalau miezi 8. Amesisitiza kuwa kupitia ukarabati huu hali ya kiuchumi mjini Nakuru na maeneo yaliyo karibu itainuka.
Kenya Port in Kisumu, rehabilitated by the Kenya Navy under the guidance and direction of the presidents. That port will remain a white elephant unless this railway is done. This railway will carry the cargo that's going to the port. So I cannot overemphasize the importance of this railway line from Nakuru to Kisumu.
Shirika la reli linasema kuwa linakusudia kuchukua ardhi yote inayokodishwa ndani ya kaunti hiyo. Barua za kusitisha ukodishaji wa mashamba hayo inatarajiwa kupeanwa wiki ijayo.
Well, part of those leases was if the land is needed for rail transport, it shall be surrendered to KR within 90 days. Huh? So we are legally on course and we shall recover all the land which has been leased. About the cultivation, this land is just, they were cultivated on the operational land. We have communicated to them that now the government need to reclaim and revamp the railways. So these people, we have stopped cultivation from today going forward.
Kwa upande wake, mhandisi wa reli Veronica Ngugi alisema kuwa fedha zilizowekwa pia zitawekwa kando kwa kufufuliwa kwa treni za huduma ya abiria.
The budgets that have been set aside for Nakuru Kisumu line is 3.8 billion, and passenger is also considered. As we construct the line, we are also looking at what we are going to do to the people along the corridor, and passenger services is one of them.
Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi.